Habari wa Tanzania. Kuna mtu amekuja akaniuliza swali kwamba we kwa nini unasema Samia Suluhu Hassan hana akili za kuweza kuiletea Tanzania maendeleo? Unajua ndugu zangu, mimi naomba niwaeleze ukweli. Akili ya mwanadamu ni kama jinsia, ni planted character, yaani ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Wewe ukizaliwa tu tayari unajua kwamba wewe ni wa kike au wa kiume, inajulikana. Hivyo hivyo mtu anapozaliwa, anazaliwa aidha akiwa na kiwango kikubwa cha akili, kiwango cha katikati cha akili medium, au kiwango kidogo cha akili. Akili ni majaliwa, wala sio ugonjwa. Sasa tunapoenda shule, hatuendi shule kwa lengo la kuongeza akili. Kazi ya shule ni kuboresha akili ambayo mtu tayari anayo. Kazi ya mtihani, unaona mtihani wa darasa la 7, mtihani wa kidato cha 4, kazi yake ni kuangalia, je, huyu mtu akifundishwa anaelewa? Huyu mtu akielewa anakumbuka? Tatu, huyu mtu ana tunaita analysis and reasoning skills. Huyu mtu ana uwezo wa kuchanganua mambo. Sasa Samia Suluhu Hassan alipofanya mtihani wa darasa la 7 kafeli. Alipofanya mtihani wa kidato cha 4 kafeli kwa kiwango ambacho Baraza la Mitihani la Taifa likamwambia, wewe Samia Suluhu Hassan hauna uwezo wa kuendelea na masomo ya juu kwa maana ya kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo baraza la mitihani ndio limerecommend kwamba bwana wewe Samia Suluhu Hassan hauna uwezo wa kumudu masomo ya kidato cha 5 na cha 6. Ndugu zangu, akili does not increase with age. Yaani usifikiri kwamba eti ukiwa unakuwa mkubwa ndio akili inaongezeka. Hicho kitu hakipo. Sasa vuta picha, kama mtu alikuwa hana akili au hana uwezo wa kumudu masomo ya kidato cha 5 na cha 6, amepata wapi akili ya kuongoza nchi? Kapata wapi? Kama unajua ndugu zangu, kama kuna kazi ngumu katika nchi hii ni kazi ya urais, na ndio maana kazi ya urais ina mshahara mkubwa. Sasa Samia anataka urais kwa kichwa kipi? Kwa kichwa kipi? Unajua zamani wakati mimi nafanya siasa, zamani sana, tulikuwa tunawafundisha watu kuna kitu tunaita propaganda nyeusi. Kwenye propaganda nyeusi unaweza kuchukua kinyesi cha binadamu, kinyesi kabisa kile, unakikausha, unakidecorate, kinakuwa kama keki. Unawapa watu, unaambia jamani, kuleni, hii ni keki. Na watu kwa sababu labda hawaelewi wanakula. Baada ya muda wanaanza kuhara damu, wanasuffocate. Baadaye ndio wanakuja kugundua kwamba kumbe walikuwa wamelishwa kinyesi cha binadamu. Sasa mchezo huo ndio wanachokifanya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wanajua kabisa mgombea wao ni mbovu. Wanajua kabisa kwamba Samia Suluhu Hassan hana uwezo wa kuiletea nchi maendeleo. Wanajua. Jambo la kushangaza, wanawaongopea watu, wanawadanganya watu kwamba mgombea huyu anafaa bla bla bla. Sasa huyu mtu atakapoisababishia nchi matatizo, wote wataanza kukimbiana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi naomba tuwe makini kwenye hilo, tuwe makini sana.